Huyu leo akija atamtambua huyu. Kila kukicha kiguu na njia tu.
Vijana vidogo vidogo tu.
Maneno madogo madogo, lakini unakwambia ukirudia tena ndo utaona upande wangu wa pili.
Sana kuhusu wewe, kuna mambo ya siri ya ndani.
Ni kweli mama, kuna shida mahali, lakini mimi nilihofia kukueleza kwa sababu sijui nilikuwa nitakuanzia wapi kwanza.
Lakini kwa jambo la ugonjwa lazima umueleze mamako, hata kama ungekuwa baba una aibu, lakini ungenielezea.
Kama hunipendi.
Ah, kwa nini sikupende?
Mbona nilivyokuambia nikakushangaa hivi?
Si hata sijafurahia, nilikuwa natarajia mimi nikupeleke wa kwanza nyumbani babe.
So wajua mimi ndo mtoto pekee pale nyumbani.
Unajua nagonga kule naingia na kucheki kwa room yako sijakuona, kumbe uko huku.
Ah, mdogo wangu siwajua, si ndo tumebaki kwa boma, inabidi tushughulikie maana mambo ya boma.
Eh, ah. Hivyo ndo natakikana.
Alafu leo mdogo wangu unaona ndo kumuona shemeji.
Nikuonyeshe.
Mpenzi wangu, mbona unanifanyia hivi jamani?
Mpenzi wako ni nani?
Fanyia hivi kisa na maana ulipata mwanaume mwingine.
Unataka kunipeleka mzukani jina langu la kazi gani?
Sikujiona muhimu madam.
Naitwa Mwanapili, una la ziada?
Jina zuri kama yeye mwenyewe.
Wanisifia sifia liweje? Mie mke wa mtu.
Kizingiti hata nikikohoa, asante popote nikikohoa, aitikia mwenyewe.
Jambo rahisi sana. Unajua vijana wetu wa sasa hivi akili zao ziko mbio sana.
Naam.
Huwezi muelewa.
Vipi bwana? Safi, niambie bwana.
Yes, umenishtua.